Asante. Wewe mtu uliyekaa kwenye kiti hicho ni wa maana sana mbele za Bwana. Ni mtu wa maana, ni mtu wa thamani sana. Ni mtu upendwaye sana na Bwana. Huyo ambaye uko naye jirani, hebu uwe na neno la kumwambia. Salimiana naye kama hamjasalimiana. Mpe neno moja la kumtia moyo. Muonyeshe thamani aliyo nayo. Huyo ni mtu wa maana sana, mtu wa maana sana. Kufikia leo hii, kila mmoja akiulizwa umeuonaje mwaka huu, bila shaka tutatofautiana sana. Kuna wale ambao wanashuhuda moto moto na hawawezi kusubiri siku ya mwaka mpya washuhudie matendo makuu ambayo Mungu amewatendea katika mwaka huu. Na baadhi ya hao tumekuwa tukiwasikia wakitoa shuhuda zao hapa. Dada Loveness alikuja hapa na alishuhudia vile ambavyo katika mwaka huu Mungu ameiponya ndoa yake, ameinusuru ndoa yake, na kwamba anaona vile ambavyo amepelekwa kwenye next level kama ambavyo alitamkiwa neno la kinabii. Na alikuwa anatuaga hapa kwa machozi kwa sababu asingependa kutengana nasi. Maria namuona leo. Karibu sana binti yangu. Huyu binti na yeye alishuhudia hapa vile ambavyo anathibitisha hili neno kuwa halisi katika maisha yake na familia. Na baadhi ya watu wengine wamekuwa wakishuhudia uponyaji wa afya zao na vile ambavyo Mungu amewatokea kwenye maeneo mengine. Wengine walikuwa hawana kazi, wamepata kazi. Wengine walikuwa kuna mambo fulani hayako sawa na Mungu amewasaidia. Wengine ndani ya mwaka huu wamepata waume wakaolewa baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi. Kuna mwingine atasema kwamba kama si Bwana nisingekuwa hai mpaka leo hii, maana roho ya mauti ilikuwa inamfuatilia, lakini anao ushuhuda vile ambavyo Mungu amemwepusha na mauti. Neno lile kwamba sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu, anasema ya kwamba neno hilo ni halisi kwangu. Bwana ameniongezea siku za kuishi, nipo hai na nipo salama, kwa sababu Bwana bado ana makusudi na mimi. Hata wakati wa misukosuko ambayo imetupata kama taifa, tunalia kwamba tumepoteza baadhi ya ndugu zetu, na kuna baadhi ya ndugu zetu wamepata athari hii na ile, pengine wengine biashara zao zimeharibiwa, wengine hivi na vile. Lakini wewe unasema kwa neema ya Mungu na kwa rehema zake, si kwamba mimi ni bora kuliko hao waliotangulia, lakini Mungu ameninusuru mimi, nimevuka salama. Lakini kuna mtu hapa ambaye atasema mimi sioni tofauti yoyote ile, naona kama ilivyo katika miaka mingine, hata mwaka huu umekuwa hivyo hivyo, sijaona kama kuna tofauti. Na kuna mengine atasema kwamba hali pengine imekuwa ngumu zaidi, badala ya mema au mazuri niliyoyatarajia, kuna mambo ambayo sikuyatarajia ndiyo yametokea. Unatarajia hiki, kinatokea kitu cha tofauti. Lakini leo hii ninalo neno la kukutia moyo. Ninalo neno la kukutia moyo ya kwamba usikate tamaa wala usivunjike moyo. Habari njema ni kwamba bado tunazo siku 38 ili tumalize mwaka. Nataka nikutie moyo ya kwamba siku 38 kwa Bwana ni nyingi sana. Kuna kitu Bwana anaweza akakifanya na ukashangaa kabisa. Musa akawaambia wana wa Israeli walipokuwa wakifuatiwa na Farao na majeshi yake, mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Farao, na hawana vyombo vya kuwavusha ili kwamba wawakimbie maadui. Israeli wakaogopa sana, lakini Musa akawaambia, simameni imara, msiogope, Hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Na ninatangaza ya kwamba katika siku 38 za kukamilisha mwaka huu zilizosalia, Bwana atakupigania, Bwana atakutendea mema, Bwana atakupa mpenyo, Bwana atakufanikisha, Bwana atakuinua, Bwana atabadilisha historia ya maisha yako. Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, Bwana atakutendea mema, nawe utanyamaza kimya. Nasema hao wa Misri wanaokufuatia wanataka kukuvutie nyuma au wavuruge kile ambacho Bwana alikuwa amekikusudia kwa ajili yako, ukaamini ukatarajia, lakini adui na yeye anapambana kwa nguvu zote kuhakikisha ya kwamba yale ambayo Bwana amekusudia kwa ajili yako yasitimie. Nataka niseme hivi, hao Misri unaoona sasa, hao wachawi unaowaona sasa, hao maadui unaowaona sasa, ambao wanavuruga hatima yako, hautawaona tena milele. Bwana atakutetea, atakupigania, nawe utanyamaza kimya. Haleluya! Kama unaamini, punga mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Unayeamini tena kwa mara nyingine, punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo nataka tuangalie jinsi ya kuhitimisha mwaka kwa ushindi na mafanikio. Jinsi ya kuhitimisha mwaka kwa ushindi na mafanikio. Na tunakwenda kujifunza jambo hili kupitia Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tutasoma ule mstari wa 41 mpaka 46. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ule mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 46. Ukitaka kujua vizuri story hii, anzia sura ile ya 17 ambapo utaona kwenye ule mstari wa kwanza Eliya anamwambia Ahabu mfalme wa Israeli, kwa sababu ya uovu uliokuwepo katika Israeli, kwa sababu wamemwacha Bwana na kugeukia ibada za Mabaali, ibada za miungu mingine, wakaabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu. Mungu akawa amekasirika, na Eliya mtumishi wa Mungu akapeleka neno la Bwana kwa Ahabu mfalme ya kwamba hapatakuwa na umande wala mvua katika miaka hii ila kwa neno langu. Maana yake nimetamka leo ili mvua isinyeshe, ni mpaka nitamke tena ili mvua iweze kunyesha. Tunaelewa ilipita miaka kama mitatu na nusu hivi, hali ikawa ni mbaya, hakuna kulima, hakuna kuvuna, njaa ikawa ni nzito, tunaambiwa hivyo. Ahabu akawa amemkasirikia sana Eliya, akamtafuta kona zote alizoweza kumtafuta ili amwangamize kwa hasira, kwamba wewe ndiye mtaabishaji wa Israeli. Lakini Eliya alijificha, hakuonekana mpaka ulipokuwa umefika wakati ambapo Mungu sasa amesema naye ya kwamba akajionyeshe kwa Ahabu. Na alipoonana na Ahabu, Ahabu akamwambia, ehe, ewe mtaabishaji wa Israeli. Eliya naye anamwambia kwamba mimi sio mtaabishaji, wewe ndiye mtaabishaji. Umesababisha matatizo katika nchi kwa sababu ya vile ambavyo umemwacha Bwana na umeliongoza taifa la Israeli kupotea, kumwacha Bwana na kuabudu miungu mingine. Alafu Eliya akatoa maelekezo kwamba Ahabu amkusanyie watu katika mlima wa Karmeli. Kule Karmeli, maana yake hawa miongoni mwa miungu ambayo walikuwa wanaiabudu sasa, ambayo Waisraeli wamegeukia kuiabudu miungu ya wapagani, ilikuwa ni miungu ambayo wanaamini ina nguvu milimani. Sasa huko huko ambako mnaamini ndio miungu wenu ina nguvu, huko huko tukutane. Tunaelewa sakata lile vile ambavyo Eliya alitoa maelekezo ya kwamba ijulikane leo hii Mungu wa kweli ni nani.
Manabii wa Baali waweze kutoa dhabihu na mimi nitatoa dhabihu, alafu Mungu atakayejibu kwa moto bila kutumia moto huu wa kawaida, bila kuwasha moto wa kawaida, huyo ijulikane kwamba ndiye Mungu wa kweli. Tunafahamu ile ambavyo manabii wa Baali walivyoitikia lile na halafu wakachinja hiyo sadaka yao, wakaweka kwenye madhabahu yao, wakamwita huyo Baali ili kwamba wasikie aweze kuachilia moto. Haikutokea mpaka wakajichinja chinja, damu zinatoka hivi na vile, yaani kutwa nzima wanahangaika. Tunafahamu vile ambavyo Eliya alikuwa anawadhihaki watu hawa kwamba iteni sana, labda amesafiri, labda yuko likizo, labda hivi na vile na vile, hasikii vizuri, ongeza kuita sana. Lakini baadaye walipokuwa sasa wako desperate, hawana namna nyingine ya kufanya, ndipo Eliya akasema nikaribieni mimi. Haleluya, nikaribieni mimi. Yeye akachinja sadaka, halafu akasema leteni mapipa ya maji tumwagie. Yaani wasije wakasema labda kuna ujanja ujanja uliofanyika, kuna moto ulifichwa mahali. Mwagie maji kabisa. Alafu akaomba maombi mepesi na Mungu akaachilia moto, ukalamba yale maji, ukailamba ile sadaka na kuiteketeza. Watu wakasema kwamba Jehova ndiye Mungu, Jehova ndiye Mungu, Jehova ndiye Mungu. Eliya akasema wakamateni hao manabii wa Baali asiokoke hata mmoja. Nakwambia aliwachukua akawachinja. Maana hao ndio ambao wanapotosha taifa la Israeli, wanasababisha watu kumwacha Mungu na kuabudu miungu mingine, kuabudu sanamu. Sasa sio mjadala wangu tujadili mambo hayo, mambo ya Agano la Kale, mambo mengine yanahitaji ufafanuzi. Unaweza kuwa na maswali mengi hapo, lakini hatuna nafasi ya kuyajibu. Lakini nataka tusome sasa kuanzia ule mstari wa sura 18 kuanzia mstari wa 41. Tutasoma mpaka 46. Wakati huo sasa hayo yamekwisha kufanyika. Alafu yeye sasa ndio sasa anaelekea sasa kwenye kuhakikisha kwamba mvua inanyesha, na wala sio kesho na wala sio kesho kutwa, lakini siku hiyo hiyo. Biblia inasema kwamba naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu ya mpaka. Labda kabla sijaendelea sana nikuulize swali. Wakati Eliya anamwambia Ahabu maneno haya kwamba inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele, mvua ilikuwa tayari imenyesha? Haya, hifadhi hilo alafu tutaliona hapo baadaye. Mstari wa 42 na kuendelea. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame pande za bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Biblia hapo haijasema alikuwa anaomba nini, lakini obviously alikuwa anaomba mvua inyeshe. Sawa? Naye akanena, enenda tena mara saba. Yaani Eliya anaomba, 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 anaomba. Nenda kaangalie. Mtumishi wake anaenda mahali ambapo panaonekana vizuri, yuko baharini, hakuna dalili yoyote. Mara ya pili hakuna dalili yoyote. Mara ngapi? Mara saba. Mstari wa 44 na kuendelea. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Hapo hatuoni kama anaendelea kuomba, ila kilichoonekana ni nini? Ni wingu kama mkono wa mtu. Kawingu maana yake ni kadogo tu, sio wingu limetanda zito. Mstari wa 45 na kuendelea. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Mpaka kuingia Yezreeli. Kuna mambo ambayo tunajifunza hapa, kuna mambo matatu nataka tuiangalie. Mambo ya kuzingatia ili kumaliza mwaka kwa ushindi. Kwetu sisi tunaona hayo ndio mambo ambayo tukiyazingatia yatatusaidia kumaliza mwaka kwa ushindi. Lakini tungeyaita pia kwamba ni kanuni muhimu za kuzingatia ili kupata matokeo. Tunajifunza kwenye kisa hiki kanuni tatu muhimu ili kupata matokeo. Ili muujiza utendeke, ili upate matokeo ya jambo fulani ambalo unamwamini Mungu, ili uweze kupata matokeo ya kile ambacho Mungu amekuahidia, ili kiweze kuwa halisi sasa. Kitu hicho ambacho unaamini Mungu amekuahidi. Mambo matatu. Jambo la kwanza, unatakiwa kuona ushindi na mafanikio kwa jicho la ufahamu wa kiimani. Hili ni jambo ambalo tunajifunza, tunaliona katika ule mstari wa 41, ambapo hata wewe nilikuuliza swali la changamoto ya kwamba wakati Eliya anamwambia Ahabu, inuka ule unywe, maana nasikia sauti ya nini? Ya mvua. Hakukuwa na dalili zozote zile za mvua wakati huo. Sasa Eliya alisikiaje sauti za mvua? Alisikiaje? Maana yake kumbe, kabla mvua haijanyesha kihalisia, mvua hiyo ingeweza kuonekana ikinyesha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa imani, katika ulimwengu wa imagination. Kile ambacho bado kilikuwa hakionekani katika hali halisi, Eliya alikiona kwa jicho la imani na akasikia kwa masikio ya imani na akatahadharisha. Naona maana hapa anamwambia tu achangamke, kula kunywa, changamka, usiwe na huzuni, maana ina nini, mvua inanyesha. Na yeye nasikia sauti ya nini? Ya mvua tele. Tena sio kidogo, anasema sauti ya mvua tele. Sauti ya mvua tele. Sasa ndugu zangu wapendwa, hapa pana somo kubwa sana. Na inawezekana hujaona matokeo mpaka leo kwa sababu kanuni hizi tatu ambazo tunakwenda kujifunza, wewe hata kama unayajua mambo haya lakini haujazitendea kazi kikamilifu. Tunaposoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, tunaambiwa kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana imani inakuwa na uhakika wa kitu tu ambacho kinatarajiwa hakijaonekana bado. Unakitarajia tu kwa sababu kimeahidiwa na Mungu, kwa sababu Mungu amekusemesha. Mungu alitusemesha tangu mwanzoni mwa mwaka kwamba mwaka huu ni wa ushindi na mafanikio. Kwa ina maana mtu wa imani anaanza kuona ushindi, anausikia ushindi, anakuwa na uhakika wa ushindi kwa sababu Mungu amesema.
Amina.
Kuna mtu mmoja mjanja, yeye kabla ya kuamini na kutembea na hili neno, yeye naye akafanya maombi yake binafsi. Akamwomba Mungu, Mungu, hivi kweli hili neno ni kweli umemfunulia mchungaji? Ni neno kutoka kwako au ni mawazo ya mchungaji tu? Mungu akamthibitisha kwamba neno hili ni kutoka kwangu, ndipo akalikamata. Sasa sisemi waga tu unatutilia mashaka watumishi wa Mungu, ila anaonyesha vile ambavyo kuna mwingine akasema hebu na mimi nihakikishe hivi ni Mungu kweli. Kama ni Mungu amesema, haupasi kuwa na mashaka. Kama amesema kwamba mwaka huu ni wa ushindi na mafanikio, kama ukitilia mashaka neno la Mungu, ukatilia mashaka mtumishi wa Mungu, maana ili uweze kufanikiwa lazima umwamini Mungu na manabii wake. Mwaminini Mungu ndipo mtakapofanya nini? Mtathibitika. Waaminini wa manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Kwa sasa hili neno hili la ushindi na mafanikio liwe halisi kwako, kwanza lazima uamini Mungu. Mungu aliyemtuma mtumishi wake, akamfunulia mtumishi wake, na mtumishi wake akalitamka yule neno la kinabii, akalitamka neno la kinabii. Kwa hiyo kumwamini kwako Mungu kuna kufanya uthibitike. Kumwamini nabii wa Bwana aliyetumwa na Mungu akaleta neno lake kwako, unapata mafanikio. Kwa ushindi na mafanikio unaanza na wewe kuamini.
Na kuamini kuna kufanya uone yasiyoonekana katika macho ya kawaida. Kuamini kuna kufanya usikie sauti za vitu ambavyo katika ulimwengu halisi havipo, ila wewe unavisikia. Haleluya, haleluya. Kwa imani utaona uponyaji hata kama una maumivu makubwa ya ugonjwa. Kwa imani utaona utajiri mkubwa hata kama wakati huu wewe ni mtu ambaye unasongwa na madeni na hali yako kifedha ni mbaya, lakini unauona utajiri kwa sababu haya ni macho ya imani, haya ni macho ya ufahamu. Ni macho ya ufahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Macho haya ya ufahamu, macho haya ya imani yana msaada mkubwa hata kuona macho mambo ambayo yanaweza yakawa yapo kwenye mazingira yako lakini yamefichwa. Halo. Kuna mambo yanaweza kawa kwenye mazingira yako lakini adui akayaficha. Haya macho ya kawaida hayaoni. Ni kitu ambacho kinasikika lakini masikio yako ya kawaida hayasikii. Ni kitu ambacho ungeweza kukifikia na ukakigusa kabisa, kitu chenyewe ni hiki hapa, lakini uwezo wa kufanya hivyo huna, kwa sababu kitu hicho kipo lakini kimefichwa kwako. Ukiamini unaanza kuziona possibilities, unaanza kuziona fursa ambazo huko nyuma ulikuwa hauzioni. Unaweza kubakia na maskini, fursa zipo lakini hauzioni fursa. Kwa sababu kinachohitajika sio tu macho ya kawaida, sio masikio ya kawaida tu, sio ufahamu wa kawaida tu, lakini yanahitajika macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu ule wa ndani. Ufahamu, macho ya ufahamu, ufahamu ule wa ndani. Na ndio maana Hajiri akakata tamaa kuhusu kijana wake. Anasafiri jangwani na kijana wake Ishmaeli, maji yamemwishia. Kiu cha jangwani ni kiu kinachoua. Unapata dehydration, unasemaga dehydration, yani unavuja maji. Unajua jasho linapokutoka ni maji yanatoka mwilini, si unaelewa hiyo? Mpaka unakuwa dehydrated, yani ni ile ya wewe maji kukuishia mwilini, na unaweza kufa kwa sababu ya maji kukuishia mwilini. Na hatari ya kukosa maji mwilini ni kubwa kuliko kukosa chakula. Unaweza ukasurvive bila chakula kwa muda mrefu, alimradi tu mwili wako unapata maji ya kutosha. Lakini hata kama unapata chakula kikavu kisicho na maji na upate maji, mwili kikaukiwa, hata kama unapata chakula utakufa tu. Sasa Hajiri ikafika mahali anaona mtoto wake anamfia, akamweka mahali, alafu akajitenga, akasema nisione akifa. Alipoomba na Mungu aliposikia kilio cha mtoto yule, kwenye Mwanzo 21 mstari wa 19 tunaona Mungu, tunaambiwa akawafungua macho ya Hajiri akakiona kisima. Swali, kisima hicho kilizuka baada ya yale maombi au kisima kilikuwepo kabla ya hayo maombi? Jibu ni kwamba kisima kilikuwepo, maana Biblia haisemi kwamba Mungu alitokeza kisima, isipokuwa tunaambiwa kwamba Mungu aliyafungua macho ya Hajiri. Kwa hiyo alikiona kile ambacho alikuwa hakioni. Mungu alipofungua macho yake ya ufahamu, ndipo macho yake ya kawaida yakaona. Ni maombi yangu kwamba Mungu afungue macho ya ufahamu wako. Majibu unayo katika mazingira yako. Unaendelea kumlilia Bwana, Bwana nitendee, Bwana nitokee, Bwana nisaidie. Mungu mbona unakawia? Na yeye anakushangaa sema mbona majibu nilishaleta zamani sana. Zamani sana. Yapo tayari, yanahitaji macho ya imani, yanahitaji macho ya ufahamu uweze kuyaona, uweze kunufaika. Narudia tena, ni maombi yangu ya kwamba Mungu afungue macho yako ya ufahamu. Ni maombi yangu kwamba Mungu afungue macho yako ya ufahamu. Ni maombi yangu kwamba Mungu afungue macho yako ya ufahamu, macho ya imani, macho ya rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kisa cha Wa Elisha nacho kinafahamika sana, vile ambavyo walivamiwa na majeshi ya Washami katika ule mji waliokuwemo. Alipotoka tu mtumishi wa Elisha anakuta jeshi kubwa, akasema tumekwisha, tumekufa. Analia, anakimbilia kwa bwana wake, kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha anamshangaa tu, anamwambia usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Alafu akamwomba Mungu, akasema kwamba Mungu, hebu mafungue macho, fungua macho ya mtu. Yalipofunguliwa aliona nini? Aliona jeshi la wapanda farasi lililo upande wao. Hawa walikuwa ni malaika ambao wapo standby kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea. Bwana Yesu atusaidie sana. Macho yako yakifunguliwa, hata hofu yako itaondoka. Hauoni, na ndio maana una panic, na ndio maana ni mtu ambaye una hali ya kufadhaika. Sasa matendo makuu ya Mungu au majibu kwa maombi au maswali yako unayomuuliza Mungu, unayoomba Mungu akutendee, iliyo mara nyingi huja kwa mfumo wa mbegu. Ni kama vile mbegu inafukiwa kwenye ardhi inayotakiwa imwagiliwe, igerminate, yani yote, alafu mmea ulioota uendelee kuhudumiwa, kumwagiliwa maji, kuwekewa mbolea mpaka uzae matunda, matunda yakomae yaje hatimaye yavunwe. Sasa mbegu hii inaweza ikawa katika mfumo wa wazo. Kama ni mambo ya kiuchumi, inawezekana ukapata wazo la biashara, tunaitaga business idea. Naita nini? Business idea. Ufumbuzi wa shida zako, ufumbuzi wa mahitaji yako, iliyo mara nyingi unakuja kwanza kama wazo linapandikizwa kwako, na wazo hilo linatakiwa litendewe kazi. Kutendea kazi ndio inafananisha na kumwagilia maji, ili kwamba mbegu yote na ikisha kuota endelee kupata maji, mbolea na huduma zingine, ili hatimaye iweze kuzaa na matunda yaweze kukomaa vizuri kama ambavyo nimekwisha kusema tayari. Sasa inawezekana tangu mwanzo wa mwaka huu, ili Mungu akutendee mambo yale ambayo umemlilia na aliyokusudia kwamba yatokee katika maisha yako, inawezekana majibu yalishaanza kuja kwa mfumo wa mbegu, lakini mbegu hiyo haijamwagiliwa. Unajua mbegu inaweza ikafa. Tena afadhali mbegu ibaki kavu kabisa. Yaani muhindi unaweza ukaweka kwenye sakafu kavu hapa, kakaa mwaka mzima au hata miaka. Yaani si kwamba umekufa, ila hujapata mazingira bora ya kuweza kugerminate, yani kuota. Lakini muhindi huo huo unaweza kuweka mahali ambapo pana unyevunyevu ambao hautoshi kuotesha, lakini unaweza kawa na unyevunyevu ambao unatosha kuozesha. Halo? Kwa mbegu inaweza ikahifadhiwa ikabaki salama, haioti lakini ni salama. Kuna wakati ikipata mazingira sahihi, ikapata maji kwenye udongo mzuri, itaota. Lakini wakati mwingine kuna namna ambavyo unaweza ukaiua ile mbegu kwa imepata mazingira ambayo hayaioteshi ila yanaiozesha. Sasa wewe ni muoteshaji au ni muozeshaji? Unaozesha mbegu au unaotesha mbegu? Au unaifanya mbegu ibakie kuwa dormant, haioti haiozi, lakini ndio hivyo, haichipui, inabaki tu kuwa dormant. Ni mtu wa namna gani? Lazima ujiulize. Ni maombi yangu ya kwamba kwa siku 38 zilizosalia, kama kuna mbegu ambayo imo Mungu ameileta kwenye maisha yako na inahitaji wewe uimwagilie maji, uimwagilie maji katika siku 38 zilizosalia. Inawezekana ingeota tangu miezi kadhaa iliyopita, lakini ni afadhali ukichukua hatua leo yote leo, itakuwa kama umechelewa, lakini ni afadhali bado utapata matokeo hata kama ni kwa kuchelewa. Na inawezekana yakawa ni maandalio Mbegu hiyo utakuja kuvuna mwakani, lakini utakuwa na ushuhuda kwamba mpenyo wenyewe ulitokea ndani ya mwaka 2025. Kama ni mbegu iliyoota ndani ya 2025, unapoanza 2026 unaendelea kumwagilia, mmea ulioota utazaa na unawezekana utanufaika kuanzia mwaka huo au miaka inayofuatia.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mbegu hiyo unaimwagilia kwa namna gani? Kuna namna tatu za kumwagilia mbegu. Namna ya kwanza ni maombi. Ukipata ufunuo juu ya jambo fulani hivi, haupaswi kuacha kuomba. Maana maombi ni kama maji yanayomwagilia mbegu iweze kuchipua. Lakini namna ya pili ni declarations, ni matamko ya imani. Jitamkie mema, jitabirie mema, tamka unachokiamini. Acha matamshi ya kujihurumia, matamshi ya hofu, matamshi yasiyotokana na imani yanaua mbegu.
Mm.
Yanaua mbegu. Matamshi ya imani ndiyo ambayo yanaiotesha mbegu. Bwana amekwisha kutamka, ameahidi na ametamka uponyaji wa afya yako, lakini unaona dalili za ugonjwa bado zipo, haujapona bado. Unasema pamoja na kwamba bado naona dalili za ugonjwa bado zipo, ila mimi nimekwisha kupokea uponyaji. Na naamini Mungu aliye mponyaji. Naamini mimi ni mzima, hatimaye nitakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo unapokea uponyaji kwa imani, halafu uhalisia utakuja baadaye. Badala ya kukaa kujihurumia na kumlaumu Mungu, kwa nini huniponyi, unamshukuru Mungu kwa uponyaji.
Amina.
Unamshukuru Mungu kwa uponyaji kabla uhalisia wa uponyaji haujatokea. Nataka nikwambie, kwa wakati wa Bwana uhalisia na wenyewe utafuata. Maana unamwagilia ile mbegu kwa maombi, unamwagilia ile mbegu ya uponyaji kwa matamko ya imani. Unaukiri uponyaji, unakiri uwezo wa Bwana wa kuponya. Lakini namna ya tatu ni kuchukua hatua mbalimbali za kiutendaji. Kuna mambo mengine hayatatokea mpaka wewe umechukua hatua fulani za kimatendo. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Ili imani iweze kuwa ni hai, uhai wake unaonekana katika matendo. Umemwamini Mungu kwa habari za kukombolewa kiuchumi. Unapata wazo la biashara, acha kuahirisha mambo, anza mara moja. Unawaza biashara ya mtaji wa milioni 10, lakini Mungu anataka aanze na wewe kwa biashara ndogo ambayo hata 10,000 inatosha kuianzisha hiyo biashara. Hello? Jamani, zipo shuhuda za mamilionea ambao wanasema walianza na kamtaji kadogo sana. Kwa hiyo usisubiri mtaji mkubwa wakati huo mkubwa haujaja. Anza na kidogo ulicho nacho. Mjasiriamali hata 10,000 anaweza akawa anazalisha. Yaani kila siku ikazaa 1,000, 2,000 zaidi. Yaani 10,000 ikamzalia angalau 1,000, 2,000 zaidi. Something is better than nothing. Mungu ataona kwamba wewe uko serious. Sasa wewe unamuomba Mungu akupe mamilioni, unawaza tu biashara kubwa ya mamilioni mangapi, unataka tu heshima fulani, unaona kama biashara ndogo ni kama kujidhalilisha na nini. Hapana. Hata kama wewe ni msomi wa chuo kikuu, lakini ambaye umeamua kuwa mjasiriamali, kubali kuanzia na uwezo wowote ulio nao ambao Bwana amekupa kwa wakati huo. 10,000 ni rahisi kuipata, hata mimi tu ukiniomba 10,000 nakupa. Ni rahisi kuipata. Mtu anaweza kupata hii ya soda, lakini wewe unaigeuza kuwa ni mtaji wa biashara. Unaanza kuzalisha. Leo ni 10,000, kesho ni 11,000, 12,000, utashangaa baada ya muda fulani ni 20,000, baada ya muda fulani ni 30,000, baada ya muda fulani. Kwa hiyo miujiza kupata mtaji mkubwa ikukutie mbele kwa mbele wakati wewe unaendelea kuchakalika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mhubiri ambaye Mungu amesema na wewe utakuwa mhubiri mkubwa, utakayekusanya maelfu ya watu kukusikiliza na wakaokoka. Alafu mwaka unaisha unasema nini? Nasubiri nipate vyombo vya kuhubiria.
Mm.
Umepiga mahesabu kwamba nikipata kama milioni 50 hivi nitapata vyombo vya uhakika.
Mm.
Alafu hivi hivi na vile na vile. Ala, nataka nikwambie Mungu hatakupa vyombo vya milioni 50. Lakini wapo wahubiri wakubwa ambao walianza kuhubiri bila chombo chochote. Leo hii teknolojia imeongezeka na tuna vifaa ambavyo ni vya bei rahisi.
Unaweza kupata hata kaspika tu hako kwa hela tu ndogo. Kwa unaona tu mtu anauza sumu ya panya anakaspika, si ndio? Kwa na wahubiri na wenyewe wanaanza tu na tuspika tu kama hata uto sumu ya panya hivyo hivyo. Yaani yupo radhi. Lakini hata kama hiyo hauna uwezo nayo, tembea tu mtaani waambie Yesu ni Bwana anaokoa. Bwana amekupa vipawa vya matendo miujiza. Si lazima ukusanye maelfu ya watu ndipo miujiza itendeke. Hapana. Miujiza inaweza ikatendeka hata unapomhudumia mtu mmoja mmoja. Haleluya. Haleluya. Masuala ya kuwa na uwezo wa kukusanya maelfu ya watu yatakukuta wewe tayari ulikwisha kuanza kazi. Unaanzia kwenye uwezo ule ule ambao Bwana amekujalia. Unayo mawazo ya kuhubiri mbali, una mawazo ya huduma ya kimataifa ya kuvuka kwenda kwenye nchi mbalimbali. Wewe Bwana usitutabishe na mawazo ya kwenda mbali wakati hatuoni jitihada za humu karibu. Anzia Yerusalemu, nenda Samaria. Nenda mpaka wapi? Nenda, anzia Yerusalemu, nenda Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Anzia pale unapoweza. Bwana atauona uaminifu wako, na Mungu kwa njia hiyo atakuwa anaikuza huduma yako kadiri ambavyo upo radhi kuifanya kwanza katika hali ya udogo. Hello. Dream big, start small. Dream big, start small. Waza makubwa sana, lakini uwe radhi kuanza kidogo kidogo. Utaanza kama kwa unyonge, lakini yale makubwa ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako yatatokea tu. Yatatokea tu. Hata mbuyu hakuanza kama jiti kubwa. Mbuyu ulianza kama mchicha tu. Lakini ukiukuta mbuyu mkubwa leo hii, huwezi kuamini kama ulianza kama kamchicha. Bwana Yesu atusaidie. Nimekaa sana hapo, ndipo hasa penye msingi wa somo letu. Tunaangalia mambo ya kuzingatia ili kumaliza mwaka kwa ushindi, na hapo tukawa tunajaribu kuchambua vile ambavyo lile la kwanza kwamba jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba unatakiwa uone ushindi na mafanikio kwa jicho la ufahamu wa kiimani. Lakini namba mbili, tambua na kumshukuru Mungu kwa mwanzo mdogo na kisha kuupokea kwa imani. Hii tarehe nimekwisha kusema kwa sehemu. Kwenye ule mstari wa 48, 44, turejea hapo Wafalme wa Kwanza sura ya 18, ule mstari wa 44, ambapo tunaona vile anasema, ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Eliya aliamini mvua kubwa inakuja baada ya kuona tu wingu dogo kama mkono wa mtu. Na wewe mwamini Mungu anapoanza mambo makubwa, lakini anaanza na udogo. Amekusudia makubwa, lakini anaanza na nini? Na udogo. Hii inaweza kawa katika maeneo yote, hata uponyaji wa mwili. Ungetamani muujiza utokee ghafla, wewe ni mzima kabisa, hakuna panapouma, hakuna hitilafu yote ile. Lakini si mara zote Mungu kufanya kwa namna hiyo. Wakati mwingine Mungu anapoachilia neema ya uponyaji, muujiza au nguvu ya uponyaji, dalili za uponyaji zinaanza kidogo kidogo. Mtu wa imani anashikilia hapo hapo, anaamini Mungu ameshashuka kuniponya tayari. Kwa hiyo ataendelea kumwagilia, maana hiyo sasa inakuwa ni mbegu. Ataendelea kumwagilia maji kwa maana ya kuendelea kuomba, lakini maombi ya matumaini, maombi ya imani, si maombi ya malalamiko, maombi ya shukrani. Atakuwa na matamko ya imani kuhusiana na uponyaji wake. Lakini kama kuna hatua zozote zile ambazo atatakiwa kuzifanya ili kukamilisha uponyaji wake, atazichukua. Wakati mwingine ni za tiba. Kuna wakati Mungu anatenda muujiza wa uponyaji, lakini uhalisia wa mwili wako kurudi kwenye afya njema kunahusisha wewe kuzingatia kanuni fulani za afya au kupata huduma za kitiba. Na ndio maana pamoja na kwamba tunaamini katika divine healing, uponyaji wa kimungu, lakini hatupigi teke jitihada za kibinadamu za tiba, kwa sababu tunaamini matibabu na njia zingine za ushauri wa kiafya Nazo ni mpango wa Mungu kutusaidia ili kwamba afya zetu ziweze kukaa vizuri. Kwa hilo linaweza likawa hata kwenye mambo ya uchumi na kwenye maeneo mengine yote. Unamwomba Mungu kwa makubwa, lakini Mungu anaanza kidogo kidogo. Ukimwamini Mungu kwa hayo madogo, Mungu atakamilisha sasa yale makubwa ambayo haujayapokea bado. Imani yako iendelee kukua. Eliya aliamini mvua kabla hakuna dalili. Akasema nasikia sauti ya mvua nyingi. Lakini alipoomba alafu kaonekana dalili ndogo tu, hakuendelea kuomba, akaamini mvua tayari. Akawatahadharisha watu, hebu harakisha mvua isiwakute, tawanyeshea. Na sisi tuwe watu wa namna hiyo. Nataka nikwambie hata kwa siku hizi 38 zilizobakia, hii kanuni itakusaidia. Kama kuna vitu ambavyo unaona dalili tu kwa mbali kwamba Mungu ameweza kuvifanya, hebu shikilia hapo hapo, shukuru Mungu, endelea kuomba kwa imani, endelea kutamka kwa imani, na chukua hatua mbalimbali ambazo utaelekezwa unazotakiwa kuzichukua ili ule muujiza uweze kukamilika. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, fanya kila wajibu unaokuangukia katika kukamilisha muujiza. Fanya kila wajibu unaokuangukia katika kukamilisha muujiza. Kwenye ule mstari wa 46 tunaona vile ambavyo Eliya hakuishia tu kumuhimiza mfalme kuikimbia mvua, lakini yeye mwenyewe tunaambiwa kwenye ule mstari wa 46 kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Alipiga mbio. Unajua mfalme ni lazima asafiri kwa msafara, na huwa kuna anayeongoza msafara. Leo hii kama ni rais au mkubwa fulani hivi, huwa kunatangulia ving'ola. Unajua kwamba ni msafara wa mkubwa wa nchi, mkuu wa nchi. Unaona eh? Sasa Eliya akatangulia mbele, ndio kilikuwa king'ola chenyewe hicho. Unaona eh? Sasa anyway, inaweza kawa hiyo haina uhusiano wa moja kwa moja na hii point ambayo hii hoja ninayoijenga, lakini ninachotaka tu tujifunze kutoka kwa Eliya ni kwamba kuna vitu vilivyompasa kuvifanya yeye mwenyewe alivifanya. Alipotakiwa kuondosha ibada ya Mabaali kwa kuwachinja manabii wa Baali 400, aliwachinja. Hakusubiri Mungu awapige. Yeye alitekeleza hilo pigo la Mungu, alitekeleza yeye kama mtumishi wake. Chinja mwenyewe wote, kwisha kabisa. Ndio maana aliingia mgogoro mzito na Yezebeli. Maana wale walikuwa ni watu wa Yezebeli. Ile ibada alikuwa ameleta Yezebeli, mke wa mfalme, malkia. Alipoambiwa habari hiyo kwamba manabii wako wamechinjwa na Eliya, akatangaza hatari kwamba miungu nifanyie vivyo na kuzidi nisipomfanya huyo Eliya kama mmojawapo hao manabii aliyowachinja. Akatangaza vita. Kwa Eliya alitekeleza kila ulio wajibu wake. Ulikuwa ni wajibu wake kutahadharisha watu, mfalme na watu, ya kwamba harakisheni kuondoka, maana mvua kubwa inakuja. Lakini hakuishia tu kutahadharisha, yeye mwenyewe akapiga mbio kumtangulia mfalme kuingia kwenye ule mji wa Yezreeli. Ndugu zangu wapendwa, natakiwa tufahamu ya kwamba kuna vitu havitatendeka mpaka wewe umechukua hatua fulani. Kuna mahali ambapo Mungu yeye anachagua kuishia. Si kwamba hawezi kumalizia kila kitu, ila anataka ushirika. Kuna yale ambayo anataka ushirikiane naye afanye ya kiungu, yale ambayo huwezi kuyafanya wewe katika hali ya ubinadamu, lakini yale ambayo yako ndani ya uwezo wako wa kibinadamu anataka uyafanye. Na mengine hautayafanya bila msaada wake, ila anakutia nguvu wewe ufanye. Sio umwachie afanye yeye, anakutia nguvu wewe ili uweze kuyafanya. Kama wewe una uhitaji wa hela na unataka tu hela ishuke, yani ishuke yenyewe tu kama hela, utasubiri sana ndugu yangu. Miujiza kama hiyo hata kama inatokea ni mara chache sana, kwa sababu maalum. Kuna dharura fulani. Kwa mfano Petro alienjoy kitu cha aina hiyo, unajua. Maana sasa alikuwa ameacha biashara yake ya uvuvi, ameambatana na Yesu, alafu umefika wakati wa kulipa kodi.
Yesu alitoa tu maelekezo, nenda kavue samaki, alipomvua ndani yake utapata hela, alipomchinja ni kweli ndani kuna hela ilitosha kabisa kulipa ya yeye Yesu na ya nani? Na ya Petro. Miujiza kama hiyo huwa inatokea, lakini si mara zote na wala haiwi mara nyingi. Iliyo mara nyingi Mungu anataka uwajibike.
Amina.
Wana wa Israeli mana ilishuka kwa muda wa miaka 40 kwa sababu hawakuwa na muda wa kulima, walikuwa safarini.
Mm.
Wanasafiri jangwani, kuna mahali wanatoka, kuna mahali wanaelekea. Lakini walipofika kwenye nchi ya ahadi, mana ile haikuendelea.
Mm.
Walitakiwa walime, wavune, wajipambanie wao wenyewe. Mungu yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba mvua inakuwepo na anaachilia mbaraka wake ili jitihada zao ziweze kuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo kama unamgoja Bwana atende kila kitu bila wewe kuwajibika, utasubiri sana mwanangu, utasubiri sana ndugu yangu, utasubiri sana. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona kwamba Mungu anataka kusaidie, muulize mara kwa mara. Mimi huwa namuuliza mara kwa mara, Mungu naomba unifundishe, nichukue hatua gani, nifanyeje? Maana pia kama unafanya kwa kubahatisha kila siku bila kupata mwongozo wa kiungu, utatumia nguvu nyingi kwa mambo ambayo yani nguvu nyingi bila kupata matokeo chanya. Lakini kama unasikiliza maelekezo ya Mungu aliyesema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Zaburi ya ngapi ile? 32, si ndio? Mstari wa ngapi? Wa 8, si ndio? Unaona? Hasa neno hilo ni kweli hata leo. Ukiwa tayari kufundishika na kuelekezeka, Mungu atakufundisha na atakuonyesha unayopaswa kuyafanya. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa badala ya kutegemea ushauri wa wanadamu, ushauri wa kwanza wa muhimu na wa maana na wa uhakika ni wa Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anaweza akaachilia ushauri wake pia kupitia watu.
Amen.
Amen. Kwa wakati mwingine watu wanapokushauri ni Mungu amewatuma, uwe unatakiwa uwe makini. Na wanaweza wasijue kama wametumwa na Mungu. Hata mimi mara nyingi kama mchungaji huwa ninatoa ushauri. Alafu mimi huwa sitaki kusingizia. Mimi nitakwambia tu nionavyo mimi. Hili jambo ninavyoona, ukifanya hivi na hivi unaweza kupata matokeo haya na haya. Naongea tu katika lugha ya kawaida ya kibinadamu, lugha rahisi. Sitajifanya, unajua Mungu amenifunulia. Mungu amenionyesha ukifanya hivi utapata matokeo. Nitakwambia tu kwamba nionavyo kwamba ukifanya hivi unaweza kupata matokeo mazuri. Utauchukua kama ushauri tu wa mchungaji. Lakini kama na Roho Mtakatifu utaona kwamba utu wako wa ndani unaitikia. Kuna namna ambavyo utu wa ndani unaitikia. Ule ushauri unapokujia, kuna namna ambavyo unaona kuna mwitikio fulani wa ndani. Ukitaka kwenda tofauti unakuta kwamba kuna msisitizo, fanya ulivyoshauriwa. Ukitaka kwenda tofauti unasisitizwa. Sasa usipuuze. Ni Mungu anataka uwekeze nguvu na nguvu au jitihada hizo ziweze kuzaa matunda. Otherwise unaweza kuwa ni mhangaikaji ambaye unatumia nguvu kubwa katika mambo ambayo hayatakuletea matokeo chanya. Bwana Yesu atusaidie tusiwe wahangaikaji. Na kuombea usiwe mhangaikaji, ila uwe ni mchakalikaji ambaye kuchakalika kwako kunaleta matokeo chanya.
Amen.
Na matokeo chanya yanatokana na juhudi ambazo zinawekezwa katika yale ambayo Mungu anayaelekeza, ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu atusaidie ili ya kwamba hata kwa siku hizi 38 zilizosalia tutie jitihada kwenye mambo yale ambayo yamkini Mungu alishatusemesha, yamkini tushapata wazo alafu tukalipuuza. Leo hii rudia tena kumwomba Mungu kwamba hivi lile wazo la Mungu vipi, lilikuwa la kwako au kuna namna ambavyo kama hautapata ufunuo wa wazi sana, yani kuna namna ambavyo moyoni mwako utathibitishiwa ya kwamba jambo lile lilikuwa limetoka kwa Mungu. Uliliweka kando, ukalipuuza, haukulifanyia kazi, au ulipokutana na upinzani Ukadhani Mungu hayumo katika wazo lile, kumbe adui alikuwa anakuchanganya na kukatisha tamaa ili usitie jitihada katika kitu ambacho kitakuletea matokeo. Leo hii nakushauri, rudia tena kumwomba Mungu. Mwambie Mungu, zimebakia siku 38, naomba mambo yabadilike. Kama kuna kitu ninachotaka kukifanya, nielekeze nikifanye. Halafu utafanya ndani ya hizi siku 38 na kuna matokeo utayapata. Kuna matokeo utayapata. Unapoanza mwaka mpya wa 2026, utavuka ukiwa angalau una kianzio cha yale ambayo Bwana ameyatenda katika mwaka huu wa 2025. Sio lazima kila kitu kikamilike kwa ukamilifu wake wote, lakini hata kama Mungu akikupa angalau mwanzo wa jambo, unavuka wakati jambo limeanza. Baraka ile ambayo ilisababisha jambo lianze, baraka hiyo itaendelezwa katika mwaka unaofuatia wa 2026. Alafu utakuja kunufaika sasa na matokeo yake ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tufanye maombi. Najisikia tu kukuombea. Najisikia kukuombea. Najisikia kukuombea kwamba Bwana akupe hatua mpya. Praise team, naomba mje mnisaidie. Tuna nafasi ya kumshukuru Mungu. La kwanza ni hilo la kumshukuru Mungu ya kwamba ametusaidia, tumefikia karibia sini au zaidi kidogo ya asilimia 90, asilimia 90 ya mwaka. Hata kama unaweza kusema kuna mambo uliyotarajia haijatokea, lakini ile tu kwamba Mungu amekupa uzima, unapumua mpaka leo hii, bado hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, ya kwamba lile ambalo ulitarajia lingekuwa limetokea halijatokea, bado unayo nafasi ya kumwomba Mungu kwamba liweze kutokea. Mshukuru Mungu, hilo litakuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili utasema, Mungu, fungua macho yangu. Utaomba macho ya moyo wako, macho ya ufahamu, macho ya imani yaweze kuyaona yale ambayo haujayaona yako. Kama ingekuwa ni kuclick kwenye kompyuta, you pray to God that he helps you to click the right button. Kama Mungu akusaidie kuclick kitufe sahihi kitakachokuletea matokeo, ili kwamba siku hizi 38 zilizosalia ziweze kukuzalishia matokeo chanya, matokeo ya ajabu sana. Utakuwa na ushuhuda siku ya mwaka mpya ya kwamba ulimwamini Mungu kwa mwaka mzima, ulijaribiwa kukata tamaa au kuvunjika moyo, lakini hatimaye uliposikia ujumbe wa kutia moyo ukamwamini Mungu kwa upya, ukamwomba miwili juu, ukiwa umefunika macho yako. Tutasema, twasema asante, twasema asante. Tumshukuru huyu Mungu. Tuanze tu kwanza kwa kumshukuru Mungu. Twasema asante, twasema, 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 Ulipotangaziwa ya kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa ushindi na mafanikio, ni kwa kiwango gani uliamini neno hili la kinabii? Ni hatua zipi ulizozichukua kuthibitisha imani yako? Ni matokeo yapi uliyoyatarajia? Na ni nini kihalisia kimetokea? Na hali ya moyo wako, hali yako ya kiimani ikoje endapo mambo hayajawa kama ulivyotarajia? Na kama mambo yamekutokea kama ulivyotarajia au zaidi ya vile ulivyotarajia, ni kwa kiwango gani umemshukuru Mungu? Ni kwa kiwango gani umejitoa zaidi kwa Mungu? Ni kwa kiwango gani wewe umepanda viwango vya kumpenda Mungu? Turudie tena kumshukuru Mungu. Baba, ni asante, ni asante, ni asante. Unapomwambia Mungu asante, unazifuta lawama ambazo umezitoa kwake. Unapomwambia Mungu asante, unafuta na kukanusha manunguniko ambayo inawezekana umenungunika, ambayo yamesababisha uzikose baraka za Bwana, na badala yake mabaya yameendelea kukufuatilia. Badala yake adui amepata nafasi. Kushukuru kwako ni ishara ya kumwambia Mungu, sikulaumu kwa lolote, sinunguniki tena, ila nakushukuru kwa wema wako. Ninatambua wema wako, ninatambua wema wako. Nakushukuru kwa yaliyotokea na yale ambayo hayajatokea, lakini naamini yatatokea. Rimo shirabosi rama moskedo. Ewe Mungu, twasema, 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 twasema.
Seketa Ikarabo Ikarabasekete
Tuendelee kuimba kwa sauti za polepole na utulivu. Endelea kuimba kwa sauti za polepole na utulivu, hata vyombo tuende navyo kwa namna ya utulivu fulani hivi, huku tukitafakari wema wa Mungu.
Aya Arabo
Unapoimba utafakari wema wa Mungu, maana naona tayari kadiri ambavyo unashukuru kuna mabadiliko yanaanzia ndani yako, katika hali yako ya kiimani, katika utu wako wa ndani.
Arabosai Rikasaya Riko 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 Sika Rekasaka Riko Rima Yerebo Ika Amasaya Yenda Risera Robo Shekerebo Ratetete Riko Siki Riko Rabo Reserea Rilarabosha I Erata Reka Sika Riko Deka Rika Sika Rika Nika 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 Niko Riko Seke Teke Lika Mereka Tiriko Serere Kanta Rebiko Tirike Ziki Tiriki Tika Riki Nika Siki Tika Yenderebo Shaka
Moyo wa shukurani unaivutia neema ya Mungu kwako. Imo shiraboseta. Praise team, tutaendelea kuimba asante kwa sauti za utulivu na vyombo kwa sauti ya chini, tukimwambia Mungu asante, asante, asante. Twasema asante, sema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu, twasema asante, twasema
Lika Yerebo Shaka Isata.
asante, twasema asante, Sifa na utukufu na shukrani ni kwako Bwana. Na Baba, katika siku zilizosalia za mwaka wa Bwana, tunakuamini katika mambo makubwa. Breakthrough is going to happen. Breakthrough is going to happen. Mpenyo unakwenda kutokea. Mpenyo unakwenda kutokea katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Nataka kuomba na wale ambao wanahitaji neema ya mpenyo. Mpenyo, mpenyo. Pita mbele, nataka nikuombe mpenyo. Mpenyo ndani ya siku 38, mpenyo wa mafanikio, mpenyo wa mafanikio. Kama kuna maeneo unaona kama imefungwa, ni kama kuna kitu, kuna vitu vinataka vitokee, vinazuiliwa, Bwana anakwenda kuachilia mpenyo. Ninakuombea neema ya mpenyo, nakuombea neema ya mpenyo. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa kusababisha mpenyo. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa, yupo mahali hapa, yupo mahali hapa kusababisha vitu vitokee. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa kusababisha matokeo. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa kuzifanya siku 38 zilizosalia ziwe ni siku za ushindi na mafanikio kwa namna isiyo ya kawaida. Shanda ramanaira baskaita rina mashekete kele manamai. Neema ya mpenyo inaachiwa sasa. Neema ya mpenyo inaachiwa sasa. Neema ya mpenyo inaachiwa sasa. Pokea neema ya mpenyo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya mpenyo wa ushindi, neema ya mpenyo wa mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Marata santara manaira, kwa neema ya Bwana milango iliyofungwa inafunguka sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Milango iliyofungwa inafunguka sasa, inafunguka sasa, inafunguka sasa. Milango iliyofungwa inafunguka sasa katika jina la Yesu. Vitu vilivyozuiliwa vinaachiwa sasa, vinaachiwa sasa, vinaachiwa sasa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Majeshi ya Farao, majeshi ya Farao yanatoswa kwenye maji ili ya kwamba uwe huru, ili ya kwamba upate mafanikio. Majeshi ya Farao yanatoswa kwenye maji katika jina la Yesu. Waliokufuatia, maadui wanaokufuatia ili kuharibu future yako, ili kuzuia